Imetimia saa 1 kamili. Taarifa ya habari inaletwa kwako nami Godfrey Nyaulingo. Kwanza ni muhtasari wake. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan awaasa madereva kuwa makini pindi watumiavyo vyombo vya moto. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ataka bei za vitu zilivyopandishwa bei hivi karibuni kushushwa mara moja. Na katika habari za michezo na burudani, Yanga wayazibu Azam FC kwa bao 2-1 katika uwanja wa Chamazi jijini Dar es Salaam. Habari kamili, msomaji wako ni mimi Godfrey Nyaulingo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan hivi leo amewaasa madereva wote wanaotumia vyombo vya moto kuwa makini na kufuata sheria za barabarani pindi watumiavyo vyombo hivyo. Hii ameitoa rais huyo baada ya ajali iliyotokea mwezi Machi mwaka huu kati ya gari ya abiria ya kampuni ya Kilimanjaro iliyogongana uso kwa uso na lori, yaani gari ya kubeba mizigo katika barabara iendayo Iringa kutoka mkoani Morogoro. Anasema katika ajali hiyo vifo vya watu 16 vilitokea papo hapo na watu wengine kujeruhiwa. Hii ni kutokana na uzembe wa waendesha vyombo vya moto katika barabara. Na hatimaye Dar es Salaam. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ataka bei za vitu vilivyopandishwa hivi karibuni kushushwa mara moja. Na hii inatokana na wafanyabiashara wengi kupandisha bei, hasa bei za nafaka za vyakula pamoja na mafuta, ni kutokana na kusingizia uwepo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hayo yamesemwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa katika kikao chake na wajumbe wa bodi ya biashara jijini Dar es Salaam na kuwaasa kuwa wafuatilie kwa makini na kuhakikisha bei za vitu hivyo zinashushwa ili kufikisha huduma inayofaa kwa jamii. Na kufuatia kumaliza taarifa hiyo ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hivi sasa tuelekee huko jijini Dar es Salaam, maeneo ya Ilala, ambapo tenki la mafuta ya dizeli laripotiwa kuwaka moto hapo jana na kusababisha moshi mkali uliotanda katika maeneo ya jiji la Dar es Salaam. Bado chanzo cha ajali hiyo na tukio hilo halijajulikana mpaka sasa, na jeshi la polisi wanaendelea na uchunguzi huo. Hata hivyo, mkuu wa wilaya ya Ilala amewaasa wananchi wake kutotumia mafuta yaliyomwagika katika bahari ya Hindi kama chanzo cha kujipatia mapato, kwani mafuta hayo yanaweza kuwa ni feki na yanaweza kusababisha madhara makubwa kwa watumiaji wa mafuta hayo. Kabla tujamaliza taarifa ya habari, tuelekee katika habari za michezo na burudani, ambapo Dar es Salaam Young Africans hapo jana wameendeleza kichapo kwa kuiadhibu Azam FC bao 2-1. Mabao ya Jumaa Shabani na Fiston Kalala Mayele yamewafanya Dar es Salaam Young Africans kuibuka na ushindi wa pointi 3 katika mchezo huo. Kabla tujamaliza taarifa ya habari, tusikilize kwanza muhtasari wake. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan awataka madereva kufuata alama na sheria za barabarani. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aitaka bei za vyakula vilivyopandishwa hivi karibuni kushushwa mara moja. Ulikuwa nami mtangazaji wako Godfrey Nyaulingo kwa habari za kitaifa, na hivi sasa tuungane naye mwanahabari wetu Efron, presenter Efron, popote pale alipo kwa habari za
Naam, ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa channel yetu ya Senior Media Tanzania, leo upo nami mtangazaji wako presenter Efron Mkungilwa nikiripoti ndani ya habari za kimataifa. Kenya. Nchi ya Kenya inakumbwa na uhaba wa mafuta huku foleni ndefu zikishuhudiwa katika vituo vya kuuza mafuta, ambapo tayari serikali imeanza kuwalaumu wafanyabiashara walaghai kwa kusababisha uhaba huo kwa kuficha mafuta ili wauze kwa bei kubwa.
Bado serikali ya Kenya inasisitiza kwamba ina akiba ya kutosha mafuta kwenye hifadhi zake. Takwimu zinaonyesha kuwa Kenya hutumia karibu lita milioni 400 za mafuta ya petroli na dizeli kwa muda wa mwezi mmoja. Nigeria. Mubarak Bala, raia wa Nigeria anayeamini kuwa hakuna Mungu, amehukumiwa kifungo cha miaka 24 jela na mahakama kuu katika jimbo la kaskazini la Kano baada ya kupatikana na hatia ya kukashifu dini ya Kiislamu. Mubarak Bala mwenye umri wa miaka 37 alikamatwa mwaka 2020 na siku ya Jumanne alikiri mashtaka 18 ya kukashifu Uislamu na kuchapisha jumbe kwenye mitandao ya kijamii ambazo zingeweza kuchochea ghasia. Wanaharakati wa haki za binadamu wameelezea kughadhabishwa na kusema kuwa ni ya kikatili na ya kushangaza. Bala angeweza kukabiliwa na hukumu ya kifo kama angehukumiwa katika mahakama ya Kiislamu. Urusi. Rais Vladimir Putin amesema Urusi inalazimika kuangalia kwa karibu mauzo yake ya chakula kwa nchi zisizo rafiki, kwani vikwazo vya Magharibi vimechochea janga la chakula duniani na kuongezeka kwa bei za nishati. Vikwazo vya nchi za Magharibi kutokana na uvamizi wa Putin mnamo Februari 24 mwaka huu nchini Ukraine vimesababisha Urusi kutumbukia kwenye mzozo mbaya zaidi wa kiuchumi tangu kuanguka kwa Umoja wa Kisovieti mwaka 1991. Hata hivyo, Moscow inasema athari za vikwazo hivyo ulimwenguni kote vinaweza kuwa na athari kubwa zaidi. Naam, tuhitimishe na katika habari za kimataifa tukihitimisha pale nchini Zambia. Rais mpya wa Zambia Hakainde Hichilema mwenye umri wa miaka 59 yupo kwenye trending ya taifa wiki hii baada ya kugundulika kwamba hajapokea mshahara wake wa urais na marupurupu kwa muda wa miezi takriban 8, huku wizara inayohusika na kulipa mishahara na marupurupu ya rais ikisema Hakainde Hichilema ameacha mishahara kwa maslahi yake ya kutumikia taifa. Hichilema ambaye alichaguliwa kuwa rais mwezi Agosti 2021 alisema mshahara haukuwa msukumo wake mkubwa alipoamua kugombania urais. Ninanukuu akisema, suala la mshahara si suala la maana kwa sababu pesa haikuwa motisha yetu ya kugombania urais na sio kwamba serikali haikuwa tayari kulipa. Nia yangu na motisha ni kuona jinsi tunaweza kuboresha maisha ya watu. Rais Hichilema wa Zambia ni mwanauchumi na mfanyabiashara mwenye uhusiano wa ndani na kimataifa, ambapo alifanikiwa kushinda urais baada ya miaka 15 akiongoza chama cha upinzani na kumshinda aliyekuwa madarakani wakati huo Edgar Lungu kwa zaidi ya kura milioni 1. Tangu kuchaguliwa kwake, Hichilema pia amekuwa akiishi katika makazi yake ya kibinafsi huko New Kasama katika mji mkuu wa Lusaka, maili nyingi kutoka Nkwazi House, ambapo ndio makazi rasmi ya rais wa Zambia yaliyoko ndani ya viwanja vya Ikulu. Thamani ya utajiri wa Hichilema inakadiriwa kuwa katika mamilioni ya dola, ambapo amewahi kuripotiwa kuwa na hisa katika hoteli za ndani ya nchi na sekta ya usindikaji wa ng'ombe. Hivyo ni baadhi ya vyanzo vya mapato vya rais huyo wa nchini Zambia. Naam, na huo ndio mwisho wa Senior Habari. Habari nyingine tukutane kesho muda huu saa 1 kamili, na pia usisahau kusubscribe channel yetu ya Senior Media Tanzania. Pia vile vile usisahau kushare, kulike na kucomment. Pia vile vile tufuatilie katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Twitter.